Moja ambalo Mungu ametushangaza.
Mungu amewashangaza.
Yes, mimi natokea Kinyerezi na nimeoa mke mzuri sana, nimefunga ndoa.
Aha. Mke mzuri. Okay, yuko wapi? Hajakuja?
Hapa hajaja.
Okay, haya.
Yule pale kwenye picha ndo huyo hapo.
Ndio huyo.
Yes.
Ah, mzuri kabisa. Pigia Yesu makofi. Aha.
Mtume, mi kila nikija hapa madhabahuni nimekuwa nakuja kuchukua majibu ya jambo langu moja moja baada ya jingine.
Kila ukija.
Kila nikija lazima nipokee, kila nikija lazima nipokee. Mwaka jana nilikuja hapa nikapokea muujiza wa ndoa, tukafunga ndoa tarehe 19 mwezi wa 10.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Na mwaka huu tena nimerudi hapa, nina shuhuda ambao Mungu ametutendea. Mke wangu alipopata ujauzito, ukawa unamsumbua mwanzoni kuanzia mwezi wa pili mpaka wa tatu, mara unakuwa unaonekana kama unataka kutoka.
Aha.
Lakini nikasema hii kitu haitawezekana kutoka, maana tunapokea kutoka madhabahuni.
Ndio.
Nikamsafirisha akatoka kidogo Dar es Salaam akaenda nyumbani, lakini aliporudi mwezi wa 6 alikuja tena na mimba ikiwa inaelekea miezi 7.
Aha.
Mtume, ilianza kuwa inatokea hali anaona tumbo linakuwa kubwa. Ultrasound ambazo tunafanya anaonekana ni mtoto mmoja.
Aha.
Mpaka imefika tarehe 28 mwezi wa 7 inaonekana mtoto ni mmoja.
Aha.
Kwa sababu miguu ilikuwa inavimba sana, ushauri wa madaktari wakasema hebu mlete Amana. Tukaenda Amana pale tukakaa. Tarehe 28 usiku wakafanya kipimo kingine, wakaona tena bado mtoto ni yule yule mmoja.
Aha.
Sasa mtume, kilichoshangaza saa 6 usiku siku ya tarehe 28 ilikuwa Jumamosi, no Jumapili. Nikapigiwa simu kwamba mke wako amepatwa na uchungu wa ghafla.
Aha.
Wakati mimba yenyewe haijafikisha miezi 9.
Ndio.
Na natakiwa ujiandae mpelekwe Muhimbili. Kwa hiyo nikatoka nyumbani nikafika pale Amana, tukasafiri kwenda Muhimbili pale. Na tulipofika pale tarehe 29 mwezi wa 7, mimi niliondoka nikiwa niko na mafuta ya upako ambayo niliyachukua hapa tarehe 5.
Ndio.
Wakamfanyia tena kile kipimo, ikaonekana mtoto ni mmoja.
Aha.
Lakini daktari wa pale Muhimbili akasema naonekana kama kuna watoto zaidi ya mmoja.
Aha.
Na hapa sasa haitawezekana kujifungua kawaida.
Oh.
Hebu inabidi afanyiwe nini?
Operation.
Operation.
Aha.
Kwa hiyo wakanipa ile form pale nataka kusaini. Sasa nikawa nakumbuka tarehe 5 kuna mkesha hapa ulifanyika, ukawa unasema usio sahaulika. Sasa nikasema ina maana mimi nimesahaulika, mke aje afanyiwe operation huko.
Aha.
Nikasema daktari, samani, naomba nipe dakika moja, nina mafuta.
Sasa naomba nipe dakika moja.
Nipe dakika moja. Nina mafuta ambayo yametoka madhabahuni, mafuta ya upako. Ni muombee kidogo nimpake. Kama ikiisha huo muda na kaona hamna kinachoendelea, basi nitasaini, nitajaza ile fomu akafanyiwa operation.
Aha.
Wakaniruhusu nikafungua yale mafuta, huwa natembea nacho hicho hayo mafuta ya upako. Nikampaka tumboni, nikasema Mungu, kama wengine wanafunguliwa na hapa huyu mama afunguliwe.
Aha.
Kwa mafuta haya hamna operation.
Aha.
Na kilichomo tumboni lazima kizalike salama.
Aha.
Wale madaktari wakasema mbona tunaona kama uchungu unazidi kuongezeka na njia inafunguka sana.
Akasema
Hebu tusimpeleke theater, tumpeleke kule leba. Dakika hizo hizo wakabadilisha, badala ya kumpeleka operation wakampeleka leba.
Aha.
Ameenda kule leba, imefika saa 10 na dakika 5. Naambiwa mtoto wa kwanza amezalika wa kike.
Wa kike. Aha.
Saa 10 na dakika 10 mtoto wa pili.
Aha.
Saa 10 na dakika 15 mtoto wa tatu.
Hallelujah. Hey. Say hallelujah. Oh.
God, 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 God.
Walifichwa tumboni.
Yes.
Pokea na wewe watoto mapacha watatu.
You to receive triplets.
Weka hiyo picha hapo. Mapacha wangapi?
Watatu.
Moja.
Huyu anaonekana mjanja sana.
Triplets. This one looks smart.
Yuko macho anaangalia wenzake.
He's awake. Look at his fellows.
Haya, haya, haya.